Kama wewe ni mwanaume na unaelekea kuingia kwenye ndoa, make sure unayafanya maono yako yawe wazi. Lazima maono yako yawe wazi. Kwa nini? Ni kwa sababu ni sharti yule anayekuja kukusapoti au kukusaidia ayasome vizuri kama maji, ayaelewe vizuri, ajue itamgharimu kitu gani, itamgharimu kivipi, ili aweze kuenenda na wewe katika kutimiza hayo maono. Hakuna askari yoyote ambaye anaingia vitani pasipo kupiga hesabu ya gharama ya kitu gani kitamgharimu ili aweze kwenda vitani salama na kukamilisha yote anayotakiwa kuyakamilisha salama. So make sure wewe ambaye unaenda kusaidia maono unajua maono vizuri unaokwenda kuyatumikia, lakini pia wewe mwenye maono unayaweka wazi vizuri kwa mwenza wako ayaelewe vizuri na ayajue, ajue ya kwamba mume wangu anaelekea wapi, kwa sababu hapo ndipo ambapo ataweza kujua ninafiti wapi, na kama natakiwa kufanya kitu nifanye kitu gani, ili kuhakikisha tunatimiza malengo yaliyotuweka pamoja. Marriage is for the vision. If you don't have a vision, don't be married. Don't be in marriage. Marriage is for mature people. And mature people knows what they want in this life, know where they are going in this life. They know what to do and how they should do in this life. And because of that, God trusted them with the blessings.